Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Waziri wa utalii kule Zanzibar na hoja zake za kutatanisha kwamba kwa nini alijiuzuru waziri kule, anakuja kumkashifu na kumkosea heshima makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali. Sisi kama vijana tunaotetea heshima za viongozi wetu hatuwezi kukubali mtu wa namna hii. Yeye kama yupo kwenye magenge ya urais akae huko. Dr. Samia na serikali yake wana miaka 3 mpaka kufikia 2030, miaka 4 penginepo mpaka kufikia 2030. Analeta ugengegenge wa urais kwa kuchafua hadhi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata kama kuwe kuna kitu gani ndani ya chama chetu, kuwe kuna matatizo gani ndani ya chama chetu, chama chetu kina instrument za kutosha za kutatua matatizo ya viongozi. Rais wa nchi yetu ana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ana baraza la wazee, viongozi wastaafu wapo. Kama kuna lolote lipo, rais hana tabu ya kuhangaika eti amtafute mtu kama yule Simai aende akabwatuke pale bungeni. Nawaambia sasa Watanzania mfahamu, kuna watu wanajibebisha ndani ya chama chetu na kujifanya eti wanamtetea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kiuhalisia niwaambie ndugu zangu, hawana dhamira hiyo, ni kujipendekeza wakidhani huenda watapewa uwaziri. Tunakuomba Simai ufute kauli zako zote ulizozisema, na tunakwambia ulimlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hukumlenga makamu wa rais, tunakuomba kesho uwape uchukue msaafu wewe Muislamu, useme mimi niliongea sikumlenga makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone kama utaweza. Tuone kama utaweza. Usituletee masiara. Sisi ni wafia chama hiki. Hatuwezi kukubali mtu mmoja na kundi lake penginepo wanapika migogoro ndani ya chama chetu, kionekane chama chetu kimegawanyika mwane mwane. Leo mnampa maneno mpaka Godbless Lema anasema eti sijui ukimpandisha kifaranga kipandishwa juu ujue mama yake yuko pembeni. Mama ni nani? Anamaanisha rais wa nchi yetu anaweza kumtuma Simai? Anaweza kumtuma Simai? Rais wa nchi yetu ana shida gani? Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, mwanamama aliyevunja rekodi, makamu wa rais wa kwanza ni yeye, rais wa kwanza ni yeye, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ni yeye. Ana shida gani mpaka akatume amtume jamaa anaitwa Simai? Watanzania tuwe mwe makini, sio kila mnayemuona eti anajinadi na Chama cha Mapinduzi kwamba eti ni mtu mwenye akili. Tuwe ni makini. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, fedha ni sehemu moja muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu, na nimeona katika bajeti ya mwaka 2024/25 makusanyo yalikwenda zaidi ya 100%, zaidi ya trilioni 30, milioni 30, trilioni 34. Kwa hiyo pongezi ziende kwa serikali pamoja na wizara husika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu, anaongoza serikali yake pamoja na Watanzania kwa upendo na mshikamano. Lakini kufanikiwa kwetu wakati mwingine kuna watu wanatuendea kinyume. Na hapa nataka nimnukuu aliyekuwa naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Aliwahi kusema binadamu ni wale wale. Lakini niwaambie ndugu zangu, hawa wale wale leo nambatiza mmoja aliyekuwa ndani ya serikali basi ni Yuda. Nasema hivyo kwa nini? Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali. Na hapa niseme pia, ameshawaumiza watu wengi Yuda. Wengine walikuwa mbele, sasa tunao huko nyuma backbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa wamekatwa katwa, wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo. Lakini Yuda tumeanza kumuona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme, waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa, tuamkeni, tuamkeni. Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini Bwana alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua, mwenyewe akiwa aliwapenda. Tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani, lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu. Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Mheshimiwa mbunge, naomba ujielekeze kwenye hoja ambayo iko mezani, bajeti ya Wizara ya Fedha.
Nakuja mheshimiwa, nakuja huko. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nafurahi sana ukiwa kwenye kiti hichi, unaongoza vizuri. Lakini sasa haya maendeleo tunayotaka jamani, lazima tuhakikishe kwamba serikali inapata utulivu, mawaziri wanakuwa na amani, lakini na sisi pia tunaacha kuchonganishwa. Lakini pia niseme maendeleo tunayotaka sisi Watanzania na Wazanzibari katika kupitia wizara hii muhimu ya fedha ni mapato. Tujenge uchumi wetu imara, mawaziri waweze kusimama, na wale ambao wanamshauri na kumsaidia Rais Samia tuwaone. Sasa mimi leo nimetaka niseme ujumbe wangu huo. Nafungua Pandora's box. Ndani ya Pandora's box hii kuna madudu yatatoka, lakini pia kuna matumaini. Watanzania matarajio yao ni maendeleo, na wizara hii ndiyo moja katika sehemu muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo. Niendelee kuwapongeza waheshimiwa waziri pamoja na waziri mkuu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Niwatakie katika bajeti zao zote kupita kwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.